Unawaliza. Historia ya Sheikh Hassan bin Amiri haina mfano katika mamufti ambao walitokea katika nchi hii. Sheikh Hassan bin Amiri kafanya makubwa, kafanya makubwa katika dini, kafanya makubwa katika kuikomboa nchi hii ya Tanganyika kutoka makucha ya Waingereza.
Mm.
Mimi nikimwandika Sheikh Hassan huwa nahisi kama wakati mwingine nataka kulia. Wallahi nakwambia, sika nakutania. Unaona picha hii, picha hii kaniletea shangazi yangu anaitwa Sikuzani. Sisi tulikuwa na bibi yetu Asha bin Farijala, nyumba yake ilikuwa mtaa wa Mafia, huku Nyamwezi, huku mtaa wa Msimbazi. Nyumba ile ilivunjwa baada ya kutoka kupanua barabara ya Msimbazi. Kutoka nyumba bibi yangu ya pili ya tatu ilikuwa nyumba ya Sheikh Hassan bin Amir, akikaa pale. Na wazee wanatueleza, wanasema Sheikh Hassan bin Amir alikuwa na darsa ya alfajiri, anafunga mtaa. Darasa alfajiri anafunga mtaa, anasomesha pale. Na wakati mwingine akiwa muda wa kawaida anasomesha pale nyumbani kwake barazani pale, watu kwa watu wanakuja kusoma. Kwa kweli leo maktaba hii imepata mgeni adhimu kabisa.
Inshallah, alhamdulillah.
Sheikh Hilal, wewe unajua chochote kuhusu, wewe ni kitukuu, kuhusu babu yako mkuu, unajua habari yoyote?
Mimi nasikia sikia tu sababu
Unasikia kama unavyokuhadithia mimi
manake mimi Sheikh anakufa 79, mimi nazaliwa 85 kwa hapa
kwa kipindi kirefu, wewe umezisikia sifa zake tu, kuwa alikuwa bingwa wa tafsiri ya Qur'ani.
ni miaka 6 kwa baadhi ya sahihi kabisa.
Hey, mimi sikumsikia Sheikh Hassan akitafsiri Qur'ani, lakini nimemsikia mwanafunzi wake namba moja, Sheikh Abdallah Idi Chaurembo akitafsiri Qur'ani pale msikiti Mtoro. Na wanasema watu wanasema vile unavyomwona Sheikh Hassan bin Amiri akitafsiri Qur'ani, na darasa Sheikh Hassan bin Amiri ya Sheikh Abdallah Chaurembo ilikuwa inahudhuriwa hasa mwezi wa Ramadhani na mashehe wote wakubwa walikuwa Dar es Salaam, wanakuja pale kuja kumsikiliza Sheikh Idi Chaurembo anavyotafsiri Qur'ani, na utafurahi.
Abdallah Chorembo.
Mwenyewe alikuwa anatuambia, anasema Sheikh Hassan bin Amiri Mungu alimpa ibra moja, hachukui mwanafunzi kwenda kusoma kwa Sheikh Hassan bin Amiri kitabu, ila huyu ni A student. Kwa yeye akifanya mtihani basi yeye anapata 90. Sasa wanafunzi wake wote walikuwa hivi wakishindana. Nakumbuka mwaka mmoja tulikuwa tunafunga darasa la Qur'ani, mfungo wa mwezi wa Ramadhani,
Mm.
akasema kuwa amleta Sheikh Isa Fatawi, kwa mwanafunzi alikuwa mwanafunzi wa Sheikh vile vile kutoka Zanzibar, yeye atakuja kutufungia darasa hili.
Nimemsikia Unguja.
Na nilipata kumsikia Sheikh Kasim Juma akisema kuwa ukisikia tafsiri ya Sheikh Hassan bin Amir usipate tabu kwenda kumuuliza mwingine, hii tafsiri vipi, imekaa sawa? Usipate tabu hiyo.
No.
Alikwenda Sheikh Hassan bin Amir, alikwenda Azhar Misri, walikuwa wanataka kumtunuku shahada ya heshima.
Misri.
Sasa wale kwenye kichwa chao, maana vitabu vyake vyote vilikuwa kikiandika vinakuwa na Azhar pale, kuhakikiwa afu vinachapwa.
Mm.
Kwa ule umahiri, kwanza alikuwa na hati nzuri sana unasema, na alikuwa anakijua Kiarabu vizuri sana. Wale wakaamini hakuna Mwafrika anaweza kuandika kitabu Kiarabu kiasi hiki. Kwa ikafika pale chuoni, ikafika ofisini, anamkuta msaidizi wa chuo, wa mkuu wa chuo pale, akamwambia karibu kaka pale. Sasa ndani huyu mudiri anasubiri Sheikh Hassan bin Amir aje, ana muda unakwenda, akatoka pale, anauliza sina mgeni wangu hapa Sheikh Hassan bin Amir? Yuko mtu pale. Kama ndiye anamsubiri bibi huyo. Wallahi kisa hiki katuhadithia Sheikh Abdallah Chaurembo. Kasaidia Sheikh Hassan bin Amiri kujenga shule Burundi, iko mpaka leo, na akaipa jina Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, fi Aljamiatul Islamia, kwa sababu hapa yeye kulikuwa na Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, kule akaipa ile shule Aljamiatul Islamia.
Mm. Mm.
Takuonyesha picha zake, shule ipo mpaka leo, na akawasaidia wajikusanye wafanye chama cha siasa kama alivyosaidia kuunda chama cha tano hapa Dar es Salaam na kumtia nguvu Julius Nyerere awe kiongozi, apambane, tupambane na Mwingereza tupate uhuru.
Mm.
Habari nyingi za Sheikh Hassan bin Amir hatuwezi kuzimaliza. Mimi nimekupea kwa muktasari tu upate kumjua Sheikh Hassan bin Amir.
Mm.
Na mwisho nitakwambia mimi nimeandika kitabu kizima cha Sheikh Hassan bin Amir. Kabla sijakwenda ule mswada sijauchapa, akaja Dr. Zidi kutoka Zanzibar. Yeye ni mwalimu SUZA pale. Akaniambia, Muhammad, mimi nafanya utafiti, nataka kuandika maisha ya Sheikh Hassan bin Amir. Nikamwambia, bwana, itakuwa vizuri. Mimi nimekamilisha kazi yangu karibu nafikia mwisho. Lakini kwa sababu wewe unaandika, naona mimi kazi yangu simame. Sababu gani msema vile? Zidi kwanza anasema Kiarabu. Yeye ile yote vote, unajua Sheikh Hassan bin Amir hakupata kuandika kwa Kiswahili, unafahamu hiyo? Yeye siku zote akiandika Kiarabu. Asema wewe utamsoma Sheikh Hassan bin Amir moja kwa moja, mimi mpaka nipate tafsiri. Kwa nikachukua ile mswada wangu nikampa.
Ndio.
Lakini alinisikitisha kitu kimoja. Akaniambia mimi sintoandika maisha ya Sheikh Hassan bin Amir kwa nini alifukuzwa Tanganyika.
Mm.
Kwa sababu mimi ni mtu wa serikali na naifahamu fitna iliyotokea, kwa nini alifukuzwa. Nikamwambia Dr. Zidi, kama wewe hutoandika historia hiyo ya Sheikh Hassan bin Amir, kitabu chako unakiua, utakuwa huna kitabu.